Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah, amma ba'd. Nataka nieleze juu ya vitu viwili ambavyo nimevisahau katika hotuba yangu. Kitu cha kwanza, kujitahidi kila yule ambaye mwenye deni la Ramadhani iliyopita, kama aliacha siku 3, 4, 5, ima kwa sababu ya maradhi au kwa sababu alikuwa safarini, au wanawake wale ambao waliacha kwa sababu ya ada zao za mwezi, wahakikishe wanamaliza madeni haya kabla ya kukutana na Ramadhani iliyoko mbele yetu. Hili la kwanza. Jambo la pili, mara nyingi maandalizi ya baadhi ya mambo ya Ramadhani huwa yanafanyika katika mwezi huu wa Shaabani. Sasa nasaha zangu na usia kwa wale ambao ni viongozi katika misikiti, hii ni sawasawa hiyo misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa au misikiti ya aina yoyote ambayo sisi Waislamu kisheria turuhusiwa sisi kuswali nyuma ya watu hao, kwamba tuwe makini, kwa sababu kipindi hiki ambacho tunajiandaa kwa ajili ya Ramadhani, basi tunapotafuta maimamu kwa ajili ya tarawih, basi katika miongoni mwa vipaumbele, basi kipaumbele cha mwanzo ni kuhakikisha mnatafuta kwanza imamu ambaye anayekuwa mwenye fiqhi ya swala, alafu baada ya hapo ndo vinaangaliwa vipaumbele vingine, masala sasa ya sauti, kwa sababu kadri imamu anavyokuwa na sauti nzuri ndivyo ambavyo hata sisi tuliokuwa nyuma huku basi tunapata radha vile vile ya swala. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya maeneo katika miji yetu hii na sehemu nyinginezo mbalimbali, kwamba utakuta watu kipaumbele namba moja wanapomtafuta imamu kwa ajili ya tarawih, kwanza watu wanaanza kuangalia sauti nzuri. Alafu mnampata imamu ana sauti nzuri, lakini anakupelekeni katika swala ambayo kama mtu alikuwa hakuwa na umakini katika iftari yake anaweza akaicheua. Sasa hili si katika jambo zuri. Viongozi wa misikiti wenye kusimamia ibada za watu katika misikiti, hili jambo na kuhusieni kwamba mlichukulie umuhimu wake katika kuhakikisha anatafutwa pia imamu anayepatikana, pasizingatiwe tu sauti tu peke yake, pia paangaliwe na fiqhi ya swala. Hasa tukisema fiqhi ya swala tunakusudia hususan katika masala tumanina, kutulizana katika nguzo. Yaani unaweza mkaswalishwa na imamu ameshamaliza alhamdu, sawa, na amemaliza sura, anakwenda kurukuu, wewe kabla hujafika yeye kasharudi. Sasa si sawa sawa. Na tunafahamu katika miongoni mwa sharti za swala ni kutulizana katika nguzo. Bali sahaba Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja yeye alimuona mtu anaswali swala ambayo hatulizani, akamwambia hivi, lau mitta ala ghairi fitrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau ungekufa na utaratibu wa swala hii unayoswali wewe, ungekufa katika fitra isiyokuwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama alimuona mtu akiswali akawa hatulizani katika nguzo, akawa anamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Hadithi ya Abi Huraira ambayo iko katika Sahihaini maarufu ikiitwa hadithu musiu fi salatihi, hadithi ya yule mtu aliyokuwa mwenye kukosea katika swala yake. Mtume sallam alimwambia yule bwana irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali upya, wewe hujaswali. Kwa hiyo natoa tanbihi hii kwamba kipindi hiki ambacho sasa watu wanahaa kutafuta maimamu kwa ajili ya swala ya tarawih, wazingatie kipaumbele namba moja juu ya fiqhi ya swala kwa wale maimamu wanaotafutwa, alafu baada ya hapo ndio viangaliwe vitu vingine vitakavyokuwa vinawafanya wenye kuswali wakapata kupata radha ya ile swala yao nyuma ya hao maimamu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa Tanbihi ambazo nimependa nizitoe, ambazo ningezizungumza katika hutuba yangu, lakini nikahofia kuirefusha hutuba, kwa hiyo nikawa nimeviacha hivi. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka na sitotoa nafasi ya maswali.
Aqulu hadha.